Nilisema Simba akimtoa Halali na koga mavi ndoo 1999 52 88. Nilisema mtakoga mavi ndoo hizo. Wana Simba waje wanikamate wanipeleke pale nikakoge mavi. Nilisema hizo kauli.
MZEE wa Kilinge, kauli yao ile, wao wanaruka nao, wana uwezo nao na ni saizi yao.
We, unajua kitu kinachoenda ndugu mwandishi, kitu kimoja, usimwambie mtu ni saizi yangu naruka naye. Umeelewa vizuri? Unajua Muumba wewe. Unaelewa? Unajua propaganda ndio ile, ndugu mwandishi, kama umenielewa. Propaganda ninayozungumzia mimi Simba, mashabiki wao akili zao sawa sawa na watu waliofinywa finywa kama ugali wa muhogo naye kando. Hawaelewi kitu gani ambacho cha kulaumu uongozi wao na kitu gani cha kwenda nacho. Kwa sababu huwezi kusema tunaruka nao, tunapanga nao, wakibadilika tunabadilika nao. Wameanza hapa Kidundu. Wakasema tunaenda kupindua meza, wametaka hajataka, tunajua ndio mechi kubwa, lakini hii hatuambii chochote. Kairo sisi tunaweza kupata goli, wamepata goli. Maana yake wameenda katika propaganda bila kwenda katika nini? Uhalisia. Maana yake hapa sasa ndio inajulisha chawa wana nani, walio na akili wana nani, na sio na akili wana nani. Hii ni nyimbo ya Limba tunamani kwamba wamechoka mwaka robo. Sasa hii sio mwaka robo, hii imekuwa mwaka robo, makarabosi. Umeelewa vizuri? Yaani imekuwa makarabosi. Madunduka imekuwa makarabosi kwa sababu hawajielewi nini wanataka. Sasa ile waliosema kwamba wao watabadilika nao, wataruka nao, ndio wameruka nao. Ndio wameruka nao. Kwa maana hiyo mimi narudi pale pale, narudi pale pale. Hebu wajipange Simba, wajue kitu gani wanachokitaka katika mpira. Waache propaganda ndilimi rai, propo rai. Unaelewa vizuri? Waache prrrr, hii prrrr inawaumiza, inawaumiza. Waache kuwatumia waandishi wa habari. Ndugu mwandishi.
Maana kuna klipu zilikuwa zinatembea pale Mayele alipopiga picha kwanza na viongozi wa Simba, alafu alipohojiwa pale, alafu za ndani kabisa naona klipu hujakapata wewe. Kwa kujua bwana Ahmed Ally akamwambia bwana wana Simba wanakutamani sana, wanakukaribisha sana.
Kwanza najishika kidevu kwa sababu ni mwanamume mtii peke yangu. Hawa wadudu wote sio hawajielewi. Mimi nasema kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Mimi nataka nikwambie jambo moja. Alikuja pale nani yule Manzoni. Umeelewa vizuri? Kwenye mechi yao. Alipokuja pale akaenda kwenye mechi, wakashangilia. Akaenda kwenye mkutano, wakashangilia, akatuita sisi manyoka nyoka, wakasema kama wamemalizana nao. Na waandishi wa habari wakathibitisha wamemalizana nao Manzoni. Akaibukia China. Leo hivi Piramidi wana mkataba naye Mayele miaka 4 wana mkataba naye. Hela nilipwa pale ndefu. Je, kwa akili ya haraka haraka Blonde, kwa akili ya haraka haraka tu Simba unaweza kuenda kununua mchezaji pale. Sio kwamba mchezaji hawezi kutoka. Sio kwamba mchezaji hawezi kuuzwa. Mchezaji duniani kote anauzwa. Ila wewe unayo hela. Kama ulishindwa Miquissone kwa kwenda kununua, kama ulishindwa Miquissone kwa kusema hivi mkataba tu, unaona bana, tunakuleteni kwa mkopo halali, lakini mshahara mlilipe nyie. Walishindwa, wanaweza kwenda kununua Mayele. Hii sasa waandishi wa habari nani ya Simba wametengeneza contract ya kwenda kwenye nini? Kwenye ile mwakani kwenye usajili kwamba Mayele tumeshamalizana naye. Alafu atulie. Alafu mwisho wa siku waseme dili limefanyaje? Limekufa, wakati ligi imefanyaje? Imeanza. Usajili umefanyaje? Umekwisha. Ndio ile contract wanayojenga sasa hivi, ndio wanayotengeneza sasa hivi. Kwa maana wapo wapumbavu wa nani? Wa mashabiki wa Simba, wapo wapumbavu na wajinga na manondonga watafuata hayo mambo. Ndio wao wanachochelewesha kwenye mpira dunia hii ya Tanzania kwa kufuata ujinga. Mayele kaenda pale. Umeelewa vizuri? Ahmed Ally anamwambia wana Simba wanakusubiri. Ina maana anatengeneza contract kwamba wana Simba wanamsubiri, ina maana wamekusajili tayari, wamesajili hao wanamtaka. Wameongea naye. Ina maana anakuja huku unapata wajinga wajinga wanaweza kukubali kile kitu alichoongea nini Ahmed Ally. Anamuuliza pale, usikule vipi umeondoka? Unaona bana? Huu ni upumbavu.